Kaka tafadhali. Madam Sofia amesema hana taarifa zako zozote, lakini kama unavyojua hizi ni ofisi za watu, kwa hivyo huwezi ukaja ukaonana na mkurugenzi mkubwa kama yule bila appointment. Na nikushauri jambo moja, ni vyema ukaenda ukapanga appointment zako vizuri, edha ukamwandikia barua kupitia sekretari wake. Baadaye utapata majibu kwamba lini upate kuonana naye. Kwa hiyo haitowezekana, haitowezekana hii. Kapange taarifa zako vizuri, andika barua, tuma maombi, ndo unaweza ukapangiwa kuonana naye. Nadhani kwa leo haitowezekana brother.
Oh, sawa, nashukuru. La, asante kwa kunipa utaratibu. Kumbe huyu mkurugenzi wa hii ofisi ni mwanamke? Ni wa kike, si ndio? Au nimesikia vibaya?
Ndiyo, ni wa kike. Ni madam, lakini wewe bado haikuhusu chochote. Nadhani zingatia utaratibu huo. Samahani, sihitaji kuendelea kuzungumza na kazi nyingi za kufanya. Madam, nishakupa utaratibu. Ni vyema ukatoka nje sasa.
Sawa bro, sawa bro. Natoka. Lakini samahani sana kwa kukusumbua, lakini pia nashukuru kwa ushirikiano ulioonyesha kwangu. Asante sana. Naomba basi na mimi nikazingatia yale ulioniambia, nikaandike barua, nitume kwa secretary wa ofisi hii. Lakini vizuri sasa basi walau mngenisaidia anwani au ili na namba ya simu angalau nikajua namna ya kutuma, ili nisije nikakosea tena, maana ni muhimu sana brother, ni muhimu sana.
Sina mamlaka ya kutoa namba ya ofisi bila ridhaa ya mkurugenzi.
Nimemsikia amefika, amefika. Aha, afadhali mboga yangu imefika. Karibu mwanangu, karibu mwanangu. Mi mamako ni mgonjwa sana, nimekusumbua sana, ulikuwa unachelewa hadi kazini. Karibu mwanangu, jisikie upo nyumbani.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo, wewe sio mama, wewe ni mke wangu.
Dada, samahani sana kwa kukusimamisha. Naomba unisamehe ile siku nilikukwaza. Mimi ni mwanadamu sijakamilika. Naomba unisamehe sana dada yangu. Makubwa. Wewe leo ni wa kuomba msamaha kweli jamani? Haya, mimi nishakusamehe toka zamani. Niambie, maana hadi kunifuata nahisi una shida. Ni kweli jirani yangu, mimi na shida. Nataka uniambie kuhusu mume wangu Katunzi. Yale maneno yako nimekaa nimetafakari, nimejua ulikuwa unamaanisha. Kuna kitu ulikuwa unataka uniambie, kitu kizuri sana cha kumuhusu Katunzi. Naomba uniambie tafadhali, nakuomba.
Da, ilikuwa ni ofisi yangu ile, lakini saizi tunapewa masharti, mara andaa appointment, mara fanya hivi. Afu kumbe ofisi yenyewe, au sikusikia vizuri, inamilikiwa na mwanamke. Na maana mwanamke ndo alinunua hiyo ofisi. Au mwanamke wapi huyo anaweza kupata na kununua ofisi yangu hiyo? Au huyu jamaa alikuwa ananizuga tu. Afu cha ajabu eti anasema Madam Sofia. Ah, jamani, amenikumbusha mbali sana. Wa jina la mke wangu kabisa. Wa jina la mke wangu kabisa. Hivi kumbe kuna watu wanaitwa Masofia nao ni matajiri eh? Inawezekana hata kuna mimi nilichezea bahati kwa Sofia wangu. Inawezekana Sofia wangu lile jina ni jina lenye nyota ujue. Ni jina lenye nyota. Sasa kama huyo anamiliki hiyo kampuni na anaitwa Sofia. Nilisikia Madam Sofia kama sikosei. Ah, aisee hatari sana. Hapa sasa nifanye mpango wa kuandika barua mambo yakae sawa.
Oh, jamani jamani, mtoto kazi kwako. Chagua chumba unachokitaka, chagua chochote kipendacho. Ukitaka hiyo chupa ya chai, ichukue uende nayo. Ukitaka nikupe kabati la nguo, ni wewe tu jamani. Ushanishika masikio, akili haina akili tena. Ushanishika akili, masikio hayasikii tena jamani. Afu na unavyoniangalia kwa huruma, tafikiri unataka kunitoa roho. Jamani jamani, nakupenda. Niambie chochote unachokitaka. Kinywaji gani nikuletee jamani? Wojo.
Mimi sitaki chochote, ninachotaka ni kubaki na wewe tu mpenzi wangu. Kwani wewe ni mzuri sana, sitamani hata nikuache. Kwanza natamani leo hii nihamie hapa, wewe ukiniruhusu hata leo.
Nataka niwe wa hapa hapa, sitaki kutoka. Yaani hii nyumba inanifaa kabisa. Aisee, una nyumba kubwa sana na sio vizuri kukaa peke yako na yule chizi.
Jamani, jamani mama. Unazidi kunikosha roho jamani Buju. Unajua nilikuwa nimekuambia jambo moja la msingi sana. Mimi nilikuwa nimewaza nikupeleke kwenye ile nyumba yako ya Kimara ambayo mafundi wanaimalizia ukifanyia marekebisho. Unajua hapa kuna mambo mengi sana. Mara waje maafisa wa serikali wanafikia hapa. Mara waje wahalifu tunaowatunza kwenye private cell nao wanakuja hapa. Sasa na mimi sitaki upate wewe mwingiliano wa hapa na pale. Nataka ubaki mwenyewe, unaniona mimi tu. Na Mungu akijali unakuwa waona na watoto wetu. Mimi nataka uishi mahali salama, mahali tulivu, sehemu ambayo tukikaa tunaenjoy penzi letu kipenzi. Jamani, nikubalie ombi langu. Mimi hapa naona hapa kufai kiasi. Hapa ni pa muda tu jamani.
Leo tunagawana majengo ya serikali. Mimi nimekuwa mamako mimi. Yaani wewe utaenda hospitali, mimi nitaenda polisi. Sawa jirani, mimi nitakwambia. Je, kifua unacho? Usijali, we niambie tu, hadi kukufika, kifua ninacho. Basi twende ndani tukazungumze. Kumbuka hapa nje sio maeneo salama. Shogangu, najua labda nishinda tu kucheka. Hivi ulimwona mamake na mzee Raban jamani, ile suruali. Jamani, kuna watu wanazeeka lakini akili hazizeeki. Hana hata aibu na ile lipstick sasa. We Queen, we Queen wewe. Hivi utaacha kweli umbea wewe? Kazi kufuatia tu maisha ya watu. We mamako alivyomsela. Ni mengi nayojua kuhusu mamako na ogopa hata kuyataja hapa watu wakasikia. Mbona sisi hatusemi? Mbona mimi sijawahi kukusimulia? Lakini sasa ya wenzako ndo unajua kuyaona. Hebu achana naye bana. We naye.
Jamani, jamani, sikilizeni, sikilizeni. Kuna taarifa ambayo hapa nimepigiwa na daktari. Anadai kwamba mzee Labani amepelekwa pale akiwa hajitambui, anaumwa sana, amezidiwa, inaonekana kama ameshambuliwa hivi, lakini haijajulikana ni nini. Tunaombeni basi twende walau wachache tukamuone. Jamani, taarifa hizi sio nzuri, ni taarifa za kusikitisha. Mkurugenzi msaidizi hali yake sio nzuri.
What? Mpenzi wangu. Umesema? Au sijasikia vizuri? Naomba uniache, pumbavu.
Mbona hizi stori za kusikitisha, taarifa hizi sio nzuri, ndio maana hajafika mpaka muda huu. Jamani, mzee Labani, pole sana. Tunakuja kukuona, usijali. Pole sana mzee wetu.